Jina langu naitwa Remigius Rafaeli, ni chifu wa Kamboge and Partners. Mgodi huu uko katika kijiji cha Kanegele Mlimani, kata ya Bukandwe, wilaya ya Mbogwe. Mabadiliko ni makubwa sana tulikotoka mpaka sasa hivi. Kwa tumepata soko huru la uuzaji wa madini yetu, tunachimba chini ya usimamizi wa serikali, tunachimba kitu alafu tunafanya nauzia wapi. Masoko ni huru, masoko ni wazi na bei ziko wazi. Tunashukuru. Tulikotoka mpaka sasa hivi ni tofauti sana. Tutamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa hili kuweka mageuzi katika uchimbaji wa madini. Sika madini ni mzuri sana. Kwa sababu nikiangalia katika wilaya ya Mbogwe kama kuna matajiri 100 basi matajiri 90 ni wachimba madini. Kwa hiyo madini ni utajiri sahihi, alafu madini maisha. Watoto wanasoma shule, wanaishi maisha mazuri kwa sababu utajiri wa madini. Kwa hiyo uchimbaji wa madini ni utajiri. Naunga mkono moja kwa moja hiyo. Serikali isaidie vifaa vya kufanyia kazi vya uchimbaji. Kwa kuwa tumeshapata soko, hii dhahabu tuivune, serikali tusaidie vifaa vya kufanyia kazi. Ni changamoto kubwa sana sasa eneo hili. Tungepata mashine, tukapata umeme, tungekuwa jambo jepesi sana kufanya kazi kwa uhuru na kwa usalama zaidi. Changamoto kubwa ya umeme, sasa tunachimbia vifaa duni, vifaa vya ponchi na nyundo na moko. Pia tunatumia bambam kama mashine, kama zinasikia nguruma mashine hiyo. Tunatumia gharama kubwa ya mafuta. Kwa endapo tukipata nafuu ya umeme, tutapata vifaa vingi vya kufanya kazi. Endapo serikali itatuwezesha kutoa vifaa vile kufanya kazi, umeme unafanya mambo yao mepesi zaidi kwa gharama nafuu zaidi. Changamoto zetu ni changamoto zipo nyingi sana, hususan mazingira, mlima wetu, mgodi wetu kwa sehemu ya mlimani, changamoto ya usafiri na mambo mengine madogo madogo, lakini changamoto tunazifanyia kazi. Changamoto si nyingi kivile, zipo nyingi, lakini tumezitatua, zinaendelea kuisha kupungua moja baada ya nyingine. Tozo, mzaji, tozo ya madini ni kubwa sana. Kwa mfano mhaba, kuna mraba wa mawe, mraba wa dhahabu. Tunaomba serikali kama ingependeza katika eneo hili itoe mraba wa mawe, iende kitu moja kwa moja kwenye dhahabu ambayo iko tayari. Tunaomba hiyo tozo moja
Kwa nini?
ya dhahabu, isiyo ya mawe kwenye dhahabu.
Kwa nini?
Kwa sababu unapozalisha jiwe unatolea mrahaba, unapopika tena dhahabu kwenye soko tena unatolea mrahaba. Kwa hiyo unakuta umefanya kazi moja kwenye tozo tatu.
Ushauri wako kwa Mheshimiwa Rais?
Ushauri wangu kwa Mheshimiwa Rais, tozo ziwe tozo moja kwa dhahabu, kwenye dhahabu sio kwenye mawe. Tuna tozo kwenye dhahabu sio kwenye mawe.
Ushirikiano gani ambao mnaupata? Ushirikiano wenu ukoje kati ya Wizara Madini, Tume ya Madini, lakini maafisa wa kazi wa madini kwenye wilaya husika? Ushirikiano wenu ukoje?
Tunashukuru, tuna uhusiano mkubwa sana. Cha kwanza, wao ndio washauri wakubwa wetu. Cha kwanza hicho, wao ndio washauri wetu wakubwa. Kwa mfano, mwezi uliopita tulikuwa na mkutano wa waziri wa madini. Alipa mwongozo wote namna ya uchimbaji, akawapa mwongozo wenye leseni, akatupa mwongozo wa uchimbaji wa maduara, yaani maduara chimba kwa siri ipi, leseni na sehemu gani katika maduara ya watu. Kwa ushirikiano wetu na serikali na sio wawekezaji ni mkubwa sana. Yaani imetupa mwongozo, imetupa mwanga mkubwa sana. Unapofanya hili, kesho afanye hili. Hata kija mwekezaji kule, hata kija mwekezaji mzungu au wa eneo kubwa sana, cha kwanza anze kwenye maduara. Kwa sababu maduara sema maduara na thamani kubwa sana, maduara na gharama kubwa sana. Kwa hiyo tufurahie wazo la waziri. Hapa afisa madini haina shida. Tuna ushirikiano mkubwa sana, wanatembea kutupa ushauri, hasa mainjinia hawa. Watembea kwa kuja kutupa ushauri namna ya kuchimba madini, namna ya kufanya usalama wa mgodi wa vipi, na ukaribu sana wa kutosha. Tunashauri vijana wafanye kazi kwa bidii, waache mambo ya zinaa, waache ulevi, wajikite kwenye kazi ya uchimbaji. Na asilimia kubwa wamefanikiwa. Vijana wanachimba, wajenga majumba, wanafanya biashara zingine, maisha yanaenda vizuri. Kwa niaba ya Kamboge Gold Mine, namshukuru Rais kwa utaratibu wake kuweka madini yawe maisha yetu. Tufanye kazi kwa amani, tunafanya kazi kwa amani, tunafanya kazi, unafanya nini, unauza wapi? Hasa masoko, tuna masoko ambayo iko wazi, tunashukuru kuweka masoko karibu na sisi. Zamani kutoka mpaka uze zao mbali sana kule, lakini sasa hivi unatoka pale unafika kilomita 8 unafika Masume pale, unauza dhahabu yako kwenye soko kuuza madini. Kwa hiyo tumshukuru Rais na waziri wetu kuweka masoko karibu ya uuzaji wa madini.